Basi siku moja nikamleta dada yangu nyumbani kwangu, akaniambia, mdogo wangu, haki ya Mungu kweli, Mwenyezi Mungu humpa mtu kwa wakati wake sahihi. Mdogo wangu, ulishakata tamaa ya maisha, leo hivi. Nikamwambia dadangu, yani acha, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kumbe unaweza ukakaa kwa mwanaume ukang'ang'ania, ukapata shida shida shida, kumbe yuko mtu mwingine huko ambaye anaweza akakupa furaha katika maisha yako. Dadangu, nimejifunza mdogo wangu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Huyo mwanaume mshikilie mjini hapa. Mwanaume wa hivi kila mtu anamtaka, mdogo wangu. Kwanza huyo mwanaume ni ana familia yake au hana? Hana, yeye hana familia. Yaani kwamba ana watoto tu. Mke wake walishaachana zamani sana. Kwa hiyo hakutaka kuoa, hivyo ndo anataka tuoane. Kwa hiyo nimwambia tusubiri, anisubiri kidogo. Mdogo wangu, hakuna cha kusubiri. Kubali ndoa hiyo, mdogo wangu, kubali ndoa. Ule watoto wako vizuri. Huyu mwanaume anakupenda kweli, mdogo wangu. Mjini hapa mwanaume akukute una watoto watatu wanasoma wote wakubwa, alafu we itaikubali na wahudumie hivi? Sio kweli. Huyu mwanaume kakupenda kweli, mdogo wangu, mshikilie. Moyoni mwangu nasema angejua kwamba huyu mwanaume ni mume wake, angejua. Hatari. Na ingojea hilo bomu siku itakapolipuka. Maisha akaendelea akaendelea, naendelea kwa sana dadangu. Hapa sasa hivi nimepunguza zile kwenda kwenda kwake. Yaani unajua tena ukishakuwa unatembea na mume wa mtu afu mume wa mtu ni wa karibu yako, urafiki kama unaanza kupungua hivi. Basi kila akiniuliza, mdogo wangu, siku hizi umebadilika, hutaki kuja kwangu, namwambia dada, yaani niko bize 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 pale dukani. Si unajua tena nipo tu na kijana, kijana siku nyingine hafiki, kwa nakuwa mwenyewe. Ananiambia haya mdogo wangu, ndo maisha hayo. Maisha kaendelea. Nikasema huyu baba nimpatie zawadi gani jamani kama shukrani. Ikabidi tu nipate ujauzito, nikambebea mimba. Haya, kule nyumbani kwake amebadilika hatari. Dadangu kila siku anaanza kuniambia, shemeji yako mdogo wangu, yaani mambo yote yamenigeukia mimi, yale yote uliyoyapitia yapo kwangu mimi. Shemeji yako sasa hivi naona kabisa na mwanamke nje, hasikii, haambiliki chochote. Nikamwambia dadangu, sio kweli, shemeji huyo shemeji mpole, anakupenda kabisa. Ananiambia mdogo wangu, watu hubadilika, na amebadilika, sijui mwanamke gani amempata. Na wanawake wa sasa hivi akishajua mume wa mtu anamwendea kwa sangoma kumfanyia mambo ila sawa familia yake. Jamani, napata shida mdogo wangu. Dadangu akaanza kukonda, nakwambia, kimwangalia anapo, jamani, kumbe bwana mwanaume akianza kukunani kubadilika, jamani, kumbe unapauka hata kama ulikuwa una hela. Nilijua mimi tu maisha yangu alikuwa hoe hahe, kumbe hadi mwenye hela pia anapauka. Kuna muda anasahau hata kupaka mafuta, kuna muda kukoga anasahau. Jamani jamani, ama kweli ndoa hizi, acha tu. Namwangalia dadangu namhurumia, moyoni nasema ndo nishachagua haya maisha sasa. Hivyo dadangu kuna wakati tena anakuja anashinda hapa nyumbani, mimi nipo zangu dukani, sirudi mapema, nakutana huko na mume wake, narudi usiku, najifanya kumpa ushauri, namwambia tunaenda tu nyumbani, usijali. Anaenda nyumbani kwake, anatoka tu anaondoka, mume wake anaingia kwangu, maisha yanaendelea, ndio hivyo. Siku moja mume wake akamwambia, bwana, mimi nina mwanamke nje na huyo mwanamke nahitaji kumuoa. Moyo wa dadangu unaenda mbio. Akamwambia, huyu mwanamke ndo anafanya siku hizi umekuwa hivi, sawa, mlete nimjue mke mwenzangu. Akamwambia nimlete hapa ili iweje? Wewe jua tu hivyo na mwanamke nje. Dadangu akasema sawa. Akanipigia simu akanielezea. Nikamwambia kweli kabadilika.